Kujuza yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo ya Jumanne. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Jiji, utakatishaji fedha waibuka kwenye maduka, habari zaidi ukurasa wa 3. Jafo ataka utii wa sheria za nchi wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. JPM awashtukia TRA kwa kuwakamua walipa kodi, habari zaidi ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Jiji. Na moja kwa moja nikikuangazia katika gazeti la Majira, Magufuli apiga rungu tena TRA. Maalim Seif afichua alivyopanga kuiacha CUF. Moto wa mauzauza waitesa familia ya trafiki miaka 8. Ukurasa wa 4 kwa habari zaidi. Madudu ya maduka ya fedha yaanikwa, habari zaidi ukurasa wa 11. TAKUKURU yachunguza viashiria vya upigaji matumizi milioni 900, habari zaidi ukurasa wa 11 katika gazeti hili la Majira. Na katika gazeti la Nipashe, wananchi wajeruhi askari polisi watatu, habari zaidi ukurasa wa 2. Mashirika 65 ya mjia juu msajili wa vyama vya siasa. Hoja 6 kutikisa bunge, ukurasa wa 3 kwa habari zaidi katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Na nikitazama gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, serikali ya onya madudu ya fedha, habari ukurasa wa 2. Wanachama CUF wagawana majengo ya vyama, habari zaidi ukurasa wa 6. Zitto awatumia marais wa 4 kwa Magufuli, ukurasa wa 3 utapata habari zaidi. Maalim Seif, adui yangu namba 1 ni Dora, habari zaidi ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Rais Magufuli aishukia TRA, ukurasa wa 5 utapata habari hii kwa undani zaidi. Na kunako katika gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, siri mpya maduka ya fedha kufungwa, ukurasa wa 4 utapata habari zaidi. Hatima wa bunge 23 CUF kujulikana bunge la bajeti, ukurasa wa 5 kwa habari zaidi. Zitto, tumewasilisha majibu hoja zote kwa msajili, habari ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Mtanzania, fikra ya kinifu. Kunako katika gazeti la Habari Leo, Tanzania inajitosheleza kifedha chakula, waziri, habari ukurasa wa 2. Kenya kujenga kiwanda cha aina yake cha ARV Afrika, habari ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Habari Leo. Uganda yaeleza ilivyonufaika na bandari da, ukurasa wa 2 utapata undani wa habari hii. Na kunako katika gazeti la Mwananchi, JPM aishukia TRA, sakata la korosho kutikisa ziara ya rais Mtwara Lindi, mazito yaibuka ukaguzi wa maduka ya fedha za kigeni, habari zaidi ukurasa wa 5. Vyama vya siasa Azaki wataka mazungumzo na serikali, ukurasa wa 4 kwa undani wa habari zaidi. Hizi ndizo taarifa zilizopewa kipaumbele katika magazeti ya leo. Na sasa nikigeuza katika kurasa za nyuma, kurasa za kimichezo zaidi, na nikianza gazeti la Jiji, Aussems awanasa Mazembe kwenye rada, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Jiji. AFCON chini ya umri wa miaka 17 yapeleka mbele uchaguzi Yanga, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Jiji. Na katika gazeti la Majira ukurasa wake wa nyuma kabisa, michezo na burudani, uchaguzi Yanga kufanyika Mei 5, Dudubaya aiomba radhi familia ya Ruge, Okwi awashusha presha Simba, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 23 katika gazeti hili la Majira. Na gazeti la Nipashe ukurasa za kimichezo, Aussems akili jeshini aipoteza Mazembe. Kunako katika gazeti la Tanzania Daima, fainali AFCON chini ya umri wa miaka 17 yafuta uchaguzi Yanga, pigo Serengeti Boys ikichapa Kameruni, habari zaidi ukurasa wa 19 katika gazeti hili la Tanzania Daima katika kurasa zake za michezo. Ronaldo kuikosa Ajax, habari zaidi ukurasa wa 18. Kunako katika gazeti la Mtanzania kurasa zake za kimichezo, Amunike aanika vigezo kuitwa Stars, habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Mtanzania. Na TFF uchaguzi mkuu Yanga kufanyika Mei 5, habari zaidi ukurasa wa 22. Lupita Nyong'o awaomba radhi walemavu, ukurasa wa 21 kwa habari zaidi katika gazeti la Mtanzania. Na kunako katika Habari Leo kurasa zake za michezo, Yanga kuchaguana Mei 5, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Habari Leo. Mpaka kufikia hapa nafikisha tamati katika uchambuzi wa magazeti kurasa za mbele na nyuma. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe, comment na kushare.